Karibu sana, karibu hapa hoteli yangu inaitwa Sunflower. Tumeona wacha tukuja tuongee kidogo tu kuhusu hii maneno mnaona inaendelea Kenya hii. Kwanza naona hii mahali inaitwa Ol Kalou, tulimaliza kura, na sisi tunataka kushukuru watu wa Ol Kalou sana kwa sababu wamefanya kazi mzuri. Ile kazi mzuri wamefanya ni kwamba imeonekana sasa Kenya hii ya kwamba si lazima ukuwe na pesa, si lazima uongane kwa watu ndio upate kura. Ile maneno ilikuwa imeendelea huku Ol Kalou ilikuwa ni maneno mbaya sana. Kulikuwa na intimidation, ulikuwa unaona watu wanatembea na mabunduki, watu wanatembea na maaskari kila mahali, watu walikuwa wanapeanwa vitu mingi kuanzia mitungi ya gas, mattresses, kuja mabarabara kutengeneza. Lakini at the end of the day watu walisimama kitete wakasema kura lazima watapigia ile mtu wanataka. Kwa hivyo watu wanatoka Ol Kalou, congratulations, you did your very well, kuonyeshana kwamba kuwa na pesa. Unajua of late nilikuwa nimeona viongozi wengi wakitembea wanajidai ya kwamba hao wako na pesa mingi kuliko watu wengine. So hii pesa kama iliwekwa Ol Kalou na ile vitu iliwekwa mingi hapa, understand they spent not millions, billions, but at the end of the day unaona watu wamechagua kiongozi yao. Mimi nilikuwa nimewaita pale kwa ofisi yangu juzi, nikawaambia ya kwamba hii maneno inaendelea Ol Kalou ni mbaya, wacha watu waende wauze sera. Unajua, kwa sababu hii watu walienda wanaanza kufanya vitu mingi, wananchi ya huku chini si wajinga, wakajua hii tunataka kudanganywa, kuongwa, ndio tuchague the wrong candidate. But I'm sure now yule amechaguliwa anaitwa Kamau, that's the right candidate, amechaguliwa na raia. And the margin, you can see the margin of yule alishinda na yule alishindwa. Hata nikawaeleza siku ile nikawaambia candidate ya UDA ndiye atabeba hiyo kiti ya, not UDA but DCP. Nikawaambia candidate ya DCP ndiye atabeba. Nikawaambia UDA itakuwa namba 2. Nikawaambia Jubilee where I belong itakuwa namba 3. And that's what happens, kwa sababu sisi tulikuwa tumeona ni watu wanasema hapo. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Wakenya mahali wako, wacha tuige mfano ya ile watu ya Ol Kalou walifanya. Pesa ikiletwa, nyinyi enda mkule, lakini piga kura kwa ile mtu mnajua atakuja kuletea maendeleo. So ndio nikawaita leo nikasema wacha tukuje tuongee. Na nikaongea pia nasema sisi kama watu wa Jubilee in 2027 we have a presidential candidate. Na hiyo presidential candidate is none other than Dr. Fred Okengo Matiang'i. Kwa sababu ikifika 2027 hizi viti zote zitakuwa wazi. Sisi hatuchukui kiti kwa mtu mwingine. So watu wasianze kunichukia nikisema Fred Matiang'i. Waja wote waseme pia mtu yao. Sisi kama Jubilee tumekubaliana presidential candidate wetu ni Fred Okengo Matiang'i, tutaenda mpaka mwisho. Kwa hivyo wale watu pia wanakuwa na wasiwasi kuuliza kusema Fred atafika mwisho. Wacha niwahakikishie hapa leo, mimi ni member of parliament ya Jubilee. Sisi kama watu wa Jubilee tumekubaliana Fred lazima afike kwa debe. Mtu asiwadanganye kuambia ati Fred afike afanye nini. Nilikuwa naona wenzangu kutoka mahali mimi nimezaliwa huku Kisii na Nyamira wanauliza, wanasema Fred atapika debe. Mimi nataka kuwaambia leo wazi kutoka Kisii na Nyamira, mjue presidential candidate yule atafika kwa debe wa Jubilee ni Fred Okengo Matiang'i. Sisi hatutaki kujua kitu kingine. Maneno ya opposition, if they agree wampee ni sawa, if they don't agree wakosa kumpea, sisi kama watu ya Jubilee we are fronting Fred Matiang'i kuendelea mbele, na kila mtu amefront wake. Iko Riggy G kutoka DCP, there is yule amekalia bwana William Ruto, iko Wiper. So kila mtu tuende tufike mwisho, hiyo ndio demokrasia. Kenyans will decide wanaenda kupigia nani kura, lakini sisi watu ya Jubilee tuko na Matiang'i mpaka mwisho. Na nilikuwa nimeona, I was even talking with some friends and colleagues wale tuko kwa mrengo ya kusupport Fred Matiang'i. Nimeona iko some colleagues of mine from my region, Kisii and Nyamira, wako kwa mrengo ya Linda Wananchi. Mimi nataka kuwaambia hamuwezi kukua mara mbili. Isei itatukue Kwa Matiang'i, kama I'm asking my presidential candidate Dr. Fred Okengo Matiang'i, let him draw the lines. Kama mtu ameenda Linda Mwananchi, Linda Mwananchi, they are very clear, they are saying they are going to have a party and they have said the presidential candidate ni Mheshimiwa Sifuna. So we can't have some people who are saying they are supporting Jubilee and their candidate Fred Okengo Matiang'i here, then tomorrow wanaenda kwa Linda Mwananchi. So me, I'm asking my presidential candidate Dr. Fred Okengo Matiang'i ya kwamba let him tell those people who are supporting Linda Mwananchi ni haki yao. Let them go there. Let them leave. Wale tunasema tuko Jubilee, tuendelee kusupport Fred Matiang'i. We can't support the two of them. That is my take. Ndio nimesema wacha niwaite hapa leo tukuje tuongee na tukubaliane ya kwamba ikifika 2027 kila kiti itakuwa vacant, including mine for Nakuru Town West. We are not going to buy anybody kusema ati unaenda kupigania, ati unataka kutoa mtu kiti. Sisi tunasema ikifika 2027. Lakini at the moment wale wako, including myself, tutaendelea. Ikifika wakati hii ikikuwa declared vacant, kila mtu ajimwage kwa kiwanja, waende waseme ni nani, watu waende watafute viti. So hii maneno ya watu kuenda kuongea maneno, mara unaona watu wanakuja leo wanasema ati wewe unapiga mtu fulani, that is not the right thing to do. The right thing to do, wacha tufanyie wananchi kazi, na hiyo imeonekana kutoka Ol Kalou ya kwamba kama umefanya kazi, raia watakurudisha kura. Hii maneno mingi ya kuvurutana, ya kuleta security, kile nilikuwa nimeona unaleta, what is the purpose of members of parliament from other counties kuja in another county kuja kusema chagua huyu? Ile watu wanajua. I agree with Riggy G. Riggy G mliona aliambia watu, aliambia Kang'ata, "Wewe kaa Murang'a, wacha sisi iko watu ya Nyandarua wanajua mashida yao," and that's why people elected that person. Hii maneno ya watu kutoka kaunti ingine kwenda kwa kaunti ingine kwenda kulazimisha watu watipiga kura hapa ama mtu fulani ameshindwa kufanya kazi, hiyo si kazi ya mtu anatoka kwingine. Kila mtu aende kwao, kila mtu aende akae, aende aongoje. Lakini kupeana advice from here is not bad. Lakini kwenda kusema vile nilikuwa naona watu wanatembea huku Ol Kalou, that was wrong. Na wananchi walikaa wakasema kiongozi yetu lazima tumchague sisi wenyewe. 35,000 votes against 5, na ile vitu yote ilifanywa hapo, watu wameamuka. Na mimi nataka kuambia watu waamuke, never be intimidated, don't be bribed, go and elect the correct leaders, vile watu ya Ol Kalou wamefanya, wametuonyesha mfano mzuri. Hiyo tu ndio nilikuwa nataka kuja kusema leo.
Mheshimiwa, yesterday we saw a truck moving around the town ikisema Matiang'i karibu. Is he planning to come to Nakuru? You can inform.
No. What is happening here, iko young leaders, we call them Gen Zs, kutoka Nakuru County, walikuwa wamekuja wakasema wanataka kutembea wauze jina ya Matiang'i, waregister pia Jubilee members. So I facilitated them, wakapita kila mahali and they registered. The reception was very good. That's what they were doing. Those are just young thugs from Nakuru County. Walikuwa wamekuja pamoja wakasema wanataka kupita, watapita. And they were in Naivasha, they were in Nakuru Town West. Next week watakuwa East, wataenda Rongai, wataenda kila mahali kuuza chama na kuregister members. Like they registered, I think, almost 1,500 in Nakuru Town West, which is a very good number.
Mheshimiwa, niko na jambo moja. Nilikuwa pale Ol Kalou na tulikuwa tumeelezewa, watu wengi walikuwa wanafahamishwa, wale wapiga kura, kishapiga kura muondoke mwende nyumbani, lakini wengi walisalia pale kwa muda mrefu sana ili kuchunga zile kura, na mambo yote ilikuwa inaelekea vizuri. Kulingana na mtazamo wako pale Ol Kalou, jinsi wananchi walibehave wakati walikuwa wanapiga kura, ungependa kuwashauri namna gani?
That is the way to go. I've already said, kwa sababu when you find a government bringing more than 1,000 security to come and keep peace in one constituency, a constituency which is not violent. Those people, they were not violent. What they were saying is that iko watu wanataka kwenda kuvuruga uchaguzi, wako na makaratasi wanataka kuweka ndani ya polling stations, and it's true. Kama ile watu wangeenda vile walienda, something else would have happened. We know what happened in Mbeere. Mbeere ilikuwa worse.
Sasa hapa wakajua hapa si Mbeere, ndio walikuwa hapa, si tutapiga kura, hatutaleta fujo, lakini tutasimama mahali fulani tuangalie. Ukitaka kuleta fujo tutapambana. And you know walipambana ndio wakakuja kupata ushindi. Kama wangefanya hivyo, pengine saa hii tungekuwa tunaongea kwingine, because one of the things I know, the time we have now and to the next elections, mtu akitangazwa now, even if he is not the winner, uende kotini 6 months, hakuna uchaguzi atafanywa, mtu atakuwa amekuwa declared. So sisi ukiona raia wameanza kusema vile wanasema pale, ni kwa sababu wameona iko shida. Hata in normal circumstances, watu wakipiga kura wanaenda nyumbani, hawajawahi kwenda kukaa kusema ati lazima tuchunge. Lakini when they sense something, that's why they said that tutapiga, tuende kwa barabara, hakuna gari inakubalika kupita kwenda kwa polling station, wakaenda kuchunga kura. And we are encouraging Kenyans to do that even in 2027. Mkipiga kura 2027, msiende nyumbani, mchunge kura, kwa sababu it's like voters are on their own. IEBC this time hapa nini walifanya mzuri kidogo, kwa sababu hawakuongoja mpaka ikue giza ndio waanze kuhesabu kura. Hapo walifanya mzuri, but they should know that we are watching, kwa sababu ile vitu ilikuwa inafanyika ule hapo kwa hiyo constituency, in normal circumstances IEBC could have taken action. People were giving money openly. When you get the mattresses written, zimeandikwa GOK. When you find magasi na piano, wakina Moses Kuria wako kila mahali, anaenda anasema, uliona my colleague anaenda anasimama anasema amekuja na 1.2 million. Then they are not taking action against those people. They are not even supposed to take action against those people who have the money. They are supposed to take action against the candidate. The candidate of UDA could have been disqualified for bribing people everywhere, but they didn't do it. What does that? It shows that they are biased. We are not going to allow that nonsense anymore as Kenyans, because IEBC is supposed to be independent. If it is independent, then you find people giving out the mattresses written GOK, people giving out the gases ya serikali, people mabarabara inatengenezwa, watu wanapewa mpaka viatu. People were being given viatu hata kila mahali. That's total nonsense. Let the IEBC take action against the candidate, not the people who are giving. Because the people who are giving, what action can you take unless askari wangekuwa hapo waenda washike wapelekwe kotini, which they didn't do. One of the things they could have done was, I don't even know why IEBC is calling these people to want to discipline them. Kama yule mama anaitwa Wanjiku Muhia, kama alifanya makosa, there is a coercion. They could have arrested, apelekwe kotini. Kama ile walikuwa wanaenda pale Kuria, walikuwa na mitungi ya gas, they could arrest them and take them to court. Honorable Gikaria, if he was there saying that I have 1.2 million, nipeana ngine imepaki, sio inakuja na mingi. That's an offense. They should arrest him, wampeleke kotini. Hii maneno ya kwanza, hii, these are just side source. Ati unaitwa uende kupigwa fine, vitu ya ujinga hatutaki kusikia. We want the IEBC to use its powers. They have the powers of authorizing for so and so akuwa arrested, apelekwe kotini. Sasa watu wangekuwa kotini, hakuna hata moja amepelekwa. Hiyo ni mbaya.
Pia mheshimiwa, baada ya hii ushindi wa pale Ol Kalou, unaona kwamba inaipatia nguvu gani sasa hii United Opposition?
Actually, I don't even know why people are talking. The win for Ol Kalou does not translate to the win for United Opposition. It's a win for Kenyans for what you are Ol Kalou. At least wametuonyesha kitu moja ya kwamba hata kama ukikuwa na pesa, si lazima ukuwe kiongozi kwa sababu uko na pesa ya kuenda kupeana. So what I'm saying is that wale watu walikuwa wanafanya zile maneno saa hii wamejua ya kwamba unaweza kuwa na pesa mingi, unaweza kuwa na unatumia serikali, lakini hakuna kitu utapata. That was the government has spent billions. If you ask ile vitu walikuwa inafanywa pale, budget ya kufanya hizo vitu ilikuwa wapi? Because already there is no budget for that. Na wananchi si wajinga, waliangalia wakaona we are being bribed so that we elect the wrong person. Wakasema we will bribe sisi, we will elect the correct person. And that's what they did. So going forward, what I'm saying, wacha serikali ifanyie watu kazi. Tulipata nafasi kama viongozi kufanyia watu kazi. Kama tumeshindwa kufanya, then we should not blame The people voted for us, including even myself. I'm here to tell the people of Nakuru Town West ya kwamba 2027 they should not elect a party. They should not elect a person because they come from a certain tribe. Let's elect people who are going to work for Kenyans. Even Nakuru Town West nimefanya kazi mzuri, let me get elected. Kama sijafanya kazi mzuri, let them decide. That is all what we want. We don't want to start using a lot of money, bribing, kutumia serikali ati ndio kuwa elected. Hiyo ndio tu nasema.
Mheshimiwa, we saw Jubilee got less than 200 votes in Ol Kalou.
You know.
What Jubilee Party?
But Jubilee, I even said openly one time, niliwaambia, we don't, the candidate for Jubilee in Ol Kalou wamtoe. Didn't I say? I was there one time, I said. So, because we are in united opposition, Jubilee and the UDA and Jubilee and the DCP is just one thing. So we were actually Jubilee because at the moment as we talk today, now what DCP was very high there. So there was every possibility that it candidate ya DCP ndiye atashinda kura.
Do you think it has affected Matiang'i's presidential bid?
How?
The perception kwamba haina numbers in Central Kenya.
How? Was Matiang'i vying in Ol Kalou? Kama Matiang'i alikuwa anasimama Ol Kalou ndio unaweza sema he was not vying. I mean, kiti ya MP, MCA huku chini does not translate to anything. Even Matiang'i didn't go to campaign there. So ile ilikuwa ni kitu ya local people waende wamenyane peke yao. And by the way, the next election kila mtu atakuwa kwa constituency yake anatafuta kiti yake. Sasa wale wajumbe walikuwa unaona wana brand mabunduki huku wako na nini, watakuwa si kila mtu atakuwa kwa constituency yake 2027. Unafikiri hiyo period si itakuwa inawekwa mahali fulani ati ende 2027 is different. Kila mtu atakuwa anaenda kupiga kura kivyake. So hii ndio nimewaeleza, nimewaambia kama unataka, kama serikali ilipewa nafasi, serikali ya UDA ilipewa nafasi iongoze. If you look at what is happening now na watu, it means they are not satisfied. Why ask yourself, one look at the number of votes which came from Nyandarua County going to UDA. One look at the number of votes they got that time when they were vying. Kiarao and UDA candidate, Kiarao was Jubilee. Kiarao got around 34, the other candidate got around 29. Actually, the one who was won, he fight under UDA and he got 29,000 votes. Kiarao got around 30, 30, 35 or around there. So how come suddenly those people, they have come from 29 mpaka wameenda kwa DCP? Is because they are not satisfied. People are not satisfied, and the reasons why people are not satisfied, si ati Wakenya wale wanasema UDA hawajui. They know. People are not satisfied because they were told many things which have not been done. Watu walikuwa wanaambiwa bottoms up, pesa mkononi, pesa mfukoni, hakuna. Hii kitu inaitwa SHA. SHA initially was working when we started, but it's not working. But you find people up there wanasema SHA is working. It's working where? Enda hapa PGH is just next to you here. Go and see how many people who are there being held because SHA net yake imeenda chini, or whether it's intentional or not, I don't know. But SHA is not working. People are not getting services. Capitation in schools which are, they are not getting capitation, watu wapati pesa. Na sisi tuko hapa tunaona, we have head teachers in places where our kids are schooling, wanasema capitation haijafika. Yani taxes zimekuwa mingi kuliko mapato ya ile watu wanapata. And you could even see very clearly from Ol Kalou. Officers wanaletwa, wanaambiwa disperse people, fanya nini, wanakataa. Wanasema hata sisi tumechoka. Kwanza, the information I got which is very discouraging. Hao watu, how do you take police officers one day earlier to elections, then you don't give them food? Hao watu walienda kulala na njaa. They were not eating, they were not given anything to eat. Let's treat Kenyans humanly. Ati sasa unapeleka police officers, hata hujawapatia pesa, wanaenda hakuna kitu wanakula, urari unaweza kuambia ati kimbizana na watu hapo. Walienda huko wakakataa, they refused, which is very good for of them, kwa sababu walienda wakasema hata sisi tuko na njaa.
Actually, I'm being told that watu ya huku, they started giving them food. Kwa sababu sasa imagine sasa ile walienda the following day ndio hiyo usiku. Let's treat Kenyans the way if we are in authority. Fanyia mwenzako vile unaweza kupata wewe, vile wewe unaweza taka ufanyiwe. That is what's happening.
Mhesh, you are entering into a new financial year. Would you please highlight some of your projects that you are planning and in your 5 years what you have done?
What I've done, my friend, is seen. Hata wewe umepita wapi? Last time ulipita hapo uliona lami hapa chini. Mi nataka muende mupite kwa constituency muone what we have done for the because nikisema watu wataanza kusema mi najijengea jina. Just pass here and see what I've done. Enda pale milimani uone ni nini ile mabarabara ya kuenda huku London. Enda uone ile shule kubwa inaitwa Milimani Primary, what I've done there. Enda angalia maneno ya bursary. Uzuri yangu every time nikipea bursary, you are people whom I'm calling muje muangalie. So hii bursary yote tunapeana. Mtu huwezi kunieleza uniambie ati leo nitasimama Nakuru Town West niseme watu ati nianze kuwapea ati nipee kura na ili sina ile kitu nimewaambia nimefanya. My track record ni angalia Nakuru Town East na West. Enda compare what was there before I came as a member of parliament and what was here. People were running away from Nakuru Town West before I became a member of parliament to elsewhere. But now people are running back. Why are they running back? Because of infrastructure. Because of the way, if you go and ask IEBC, I have the highest, Nakuru Town West, I have the highest number of people who are transferring votes, voters. And then when I became curious as to why, I sent people to go and ask them, including what the IEBC, wakasema wanakuja kwa sababu wewe unapeana bursary pesa mingi. So are you telling me from where they're running away from hakuna constituency kama hii yangu? There is a constituency like this one, but there is no transparency in maybe giving out the bursaries. Go and ask what the IEBC, go and look at the number, the highest number of people who have moved from other places towards here ni wengi. So mimi nikienda kusimama kura, I only agree with President William Ruto on one thing. Ila alikuwa anasema hata jana that raia si wajinga, waende waangalie viongozi hao wamefanya kazi gani. I agree with him 100%. Hata mimi niko na hiyo bracket. I'm ready to go and tell people what I've done for them in Nakuru Town West. Actually today iko watu wanakuja kukunywa chai kwangu on Saturday na Sunday. Leo today I got curious and said hii watu wamekuwa wengi, nikasema acha tuangalie mahali mnapiga kura. Na mimi nikaenda na kiboko nikasimama nikasema sasa kila mtu unakuja kitambulisho tunaangalia tuone wewe unapiga kura wapi. The first five people tulikuja wawili wanapiga Kisii, watatu wanapiga, mmoja anapiga Bahati, mwingine anatoka West. Sasa ile nilianza kuwatandika, walitoroka karibu watu wote. Out of ile watu walikuwa 500, they remained around 50. Imagine mtu anatoka Bahati anakuja kunywa chai kwangu. So either ile watu ndio nakueleza na kumwambia track record tuko naye bwana. And in any case, my friend, let me tell you, I was elected in 2013. I was elected in 2017 and in 2013 I was only member of parliament ya ODM na watu wakanipigia kura Nakuru Town West. 2017 wakanipigia nikikuwa Jubilee. 2022 wakanipigia nikikuwa Jubilee, na hiyo wave yote ilikuwa ya UDA. What does that wewe hii inakumaanisha, inakuonyesha nini Nakuru Town West? It means Nakuru Town West watu wapigagi kura na ukabila ama na chama, wanapiga kulingana na ile kazi umefanya. So that makes me think that I've done a good work. Hata nikitoka leo, my friends, I think I've left a mark. Kama hii lami nimeweka kila mahali, ile shule nimejenga pale, hii bursary nimepeana, sitatoa lami nikitoka. Ofisi nimejenga kubwa sana pale mahali mnakuja. Hiyo ni pesa ya Nakuru Town West nimejengea ofisi, na hiyo ofisi is now accommodating hata several government agencies. Tuko na vitambulisho hapo, tuko na chifu hapo, tuko na kila kitu. Sasa tuko na ofisi ya vijana wa Nakuru Town West hapo. Tuko na watu ya jua kali nimeweka hapo. Tuko na watu ya PWD nimeweka hapo. So if you ask me that the pesa ile tunapata Nakuru Town West na maendeleo, there is value for money. I'm happy. Imagine I'm so happy that if today I'm not in leadership, I will be there Saying that when I was a member of parliament, I did 1, 2, 3. I will be happy.
Mwesh, concerning the development and infrastructure, mbona kuna lami unajenga pale Rongai?
Yeah, gani hiyo?
Ile pale past Gioto.
Hiyo, that is not Rongai. That's Nakuru Town West. The boundary, what happened? Those people were neglected for a long time. So wakakuja wakasema sisi tunataka tuwekwe municipality. So we tukaangalia boundary. So boundary ikaenda ikawekwa mpaka pale Midas. Hiyo barabara ya lami ya Midas yokuja ya katikati ya lami, hiyo mimi ndio naweka. Kwa sababu ile ingine tunafanya na KeRRA, ingine tunafanya na KURA. Because hao watu for a long time walikuwa wanalia wanasema watu, they didn't know, we didn't know exactly where they are, whether they follow in Rongai or Nakuru Town West. Nikaenda nikasema moja to review the boundaries, tukareview, tukakubaliwa, tukasema kufika hapo Midas kwenda juu, just before you go to Holyfield, hiyo barabara ya mwisho hiyo naweka lami. Hiyo watu ikasemekana wakuja Nakuru Town West Municipality so that they can get clean water, ndio wapate hiyo infrastructure, nikapeleka hiyo lami hapo.
Mwisho, niko na jambo lingine moja kuhusiana na tukirudi pale Ol Kalou, tuliona kuna wanahabari ambao walikuwa attacked. Kuna zile gari ambazo zilikuwa nne zilikuwa zina move around town zikirushia watu canisters. Ujumbe wako ni gani kuhusiana na mambo kama hayo?
Ndio nimesema, I said that was wrong. Don't force people to vote for you. Ongea na watu. You know me, I'm one person who does not run away from responsibility. Nilienda nikasimama nikasema nitahudumia watu wote, nitahudumia watu ya Nakuru Town West. When you find journalists being mishandled, you find them wanakuwa wanapigwa, wananyang'anywa kamera, wanafanya nini, then the government starts looking at it. That is not right. Wacha ile watu sasa, ile journalist alichapwa sijui ni mtu ya NTV. NTV, they have been sitting on the fence when the government has been doing wrong things. Mpaka sasa hivi wamefanyiwa, sasa ndio unaona wanaamuka. If you look at what they have been writing from that time, now wanalima serikali mpaka lakini hawakuwa wanafanya hivyo. So it's a wake up call that ile kitu mwenzako anafanyiwa utafanyiwa kesho. Mimi nataka kusema kitu kama ile watu wangekuwa magari inajulikana, it was wazi imewekwa. Hata the owners wamesema ni waheshimiwa fulani, wamesema magari fulani, those vehicles are still there. Why are they not arresting those vehicles? Siweko mwari wenyewe wakuja wapelekwe kotini, waende kushtakiwa. That's what I said from the beginning, that the IEBC is not doing this work. Is supposed to ask the Inspector General aende akamate ile magari. Sasa kama wamesema gari ya mheshimiwa fulani ndiye ilikuwa hapo, si waende wakamate hiyo gari na driver na nani apelekwe kotini. Nobody is above the law. We are all under the law. So hiyo ni makosa kubwa sana. Nyinyi wanahabari msitishwe. We will be there to defend you if anything wrong happens. So that was wrong. Tunakemea, tunasema ile ilikuwa ni makosa kubwa sana. Na watu ya interior, I was hearing the president saying that the National Police Service Commission is independent. If it's independent, why are they not arresting those people? Mliona huku Kisii kwetu mahali inaitwa Keumbu, askari walikuwa wanatembea na wahuni wanapiga watu mpaka kijana mmoja anaitwa Mapinduzi aliaga. Up to now nobody has never been arrested. Even the people, the leadership of that area, they said ni nani alikuwa amelipa watu pesa. Wacha niwaambie wadosi, hakuna mtu anaweza toka kwake aende kufunga barabara kama hajapewa pesa. Hakuna mtu atatoka na panga na kisu na nini aende kudunga watu huko kama hajapewa pesa. So the root cause of ile vitu inaendelea iko watu who are behind it. Na mimi nasema those people are behind it, let them be arrested and arraigned before the court of law. So that waseme why they financing goons like the ones we saw in Keumbu, they were being financed. Nothing has happened since that time. Some people are behaving like they are above the law. If you think you are with the system, don't think that system will be there for the rest of your life. Tuwache legacy mzuri, that's what I'm saying.
What's your message to Kanja and Murkomen, and could they be the worst security?
Me, I don't even know why Murkomen comes in. Murkomen, we have agreed and we are in agreement that the National Police Service Commission is independent. So me, I'm asking Murkomen to take action to give authority to Inspector General so that Inspector General becomes independent. Let him arrest these people who are financing the goonism.
Who are financing people to go and kill each other. That's all I'm saying. National Police Service is supposed to be independent. Let it have its independence so that we can, because we are all Kenyans. You know the problem? Tulikuwa naona mtu mwingine ananiambia ati serikali yetu tutaonana. Serikali hakuna serikali ya mtu hapa. Sisi wote ni Wakenya na serikali ni yetu. Na hii serikali is there for 5 years. If wakichukua another 5 years, they cannot exceed. The constitution says it's 10 years. Sisi tutakaa kama tukinyanyaswa taitu tuseme serikali. I can't say that serikali ni yangu ama serikali ni yetu. Even mimi Nakuru Town West, I'm there for this time. If I'm elected next time, I will continue. But I cannot start, siwezi kuwa ati najua. You know the problem Kenya tumefika, ni vile watu wanafikiria ati sasa because you are elected, you know everything. Nothing, hakuna kitu kama hiyo. You don't know everything. You are just elected for that time. But the legacy you leave, the way you behave when you are in leadership will judge you going forward. Even watoto yetu watasimama kura baadaye. Hatutaki mtoto yangu asimame kura aelezwe ambiwe ati Arama aliongoza vibaya, hakutupea bursary, hakufanya maendeleo, hakuwa anaona watu. I don't want that. I will spoil for my kids. So mi naomba tu Wakenya, wacha tukae Wakenya. Hii serikali ni yetu sisi wote.
Thank you much.
Anything else maybe you'd want to add?
No, mi nataka tuende Ol Kalou way. Kupiga kura chunga. Msi mtu asikudanganya atipiga kura enda nyumbani. Hatutakubali hiyo. Kwanza watu yangu mimi nataka kuita mkutano kubwa sana next week. Nitawaita mkuja hapo. Nitawaambia 2027 tukipiga kura msiende nyumbani. Chunga. So watu wakipiga wanakuwa huku around wachunge. Watu wakileta fujo vile wanataka kuleta tupambane nao. Unajua by the time raia wanatoka nje kuenda kuchunga kura namna hiyo, they don't have faith in the government. Hiyo ndio kitu moja inatakana mjue. They don't have faith in the government. Hata mimi leo today Arama ekuwa ati mimi nataka kutumia kimabavu ndio niendelee kuongoza Nakuru Town West, imagine I cannot. Why do we have a problem in this country ya watu naona wanataka 24,000 registered voters? Eh? Wale walipiga sijui walikuwa wangapi? You know the 8 million people, 8 million people didn't vote. Hatujajua ni kwa nini hawakupiga. Those people are going to vote now. The difference between kura ya William Ruto na Raila, it was 234,000. Very small margin. So when you have 234, nuende uangalie kura ya hii ifanya akashinde imetoka wapi. That's why William is having a lot of difficulties in ruling this country. He didn't steal the votes, hakuiba, alishinda lakini with a very small margin. Sasa ukiongeza ile watu walikuwa nje hawakupiga kura milioni 8 umu hivi, you ask today why they didn't vote, hatujui ni kwa nini. Ukiongeza na ile kura yule alishinda kidogo, so he's ruling against many people who are opposed to his government. That is it. Mimi nilishinda kura with a margin of 7,000. That's why I don't have any, so much opposition, because when you are having 7,000 people, the difference, those are enough people. But kama ningekuwa nimeshinda na margin ya 200,000 ya maybe kura kidogo, tuseme 2,000. No, not 200. Imagine I could be having a lot of difficulties. Hata siwezi kuja hapa kwa constituency. But me, I'm one person. Hata saa hii tukienda na nyinyi, let's do an example today. Mfunge makamera yenu tuingie tuanze, this is my constituency. Tuanze kutembea hivi, uone kama iko mtu atanipigia kelele. Watapiga makofi wanasema umeweka lami. Tukienda Barende, tukienda wapi? That is because you have the majority. This government is ruling with the minority vote win. Ile ya 234,000. Na unajua tukiambia watu, tukisema mtu atakuwa one term, mtu atakuwa one term. Kwa sababu ile kura
Kuna jambo moja naona pale kwa polling stations nyingi pale Ol Kalou pale kama ya Huruma ile iko pale C Primary, wengi walikuwa wanakataa mtu wote asiingie na gari kwa shule. Wamefunga gate, hata kama hata gavana Badilisha alikuja na akashuka akaingia full.
Hii ni soda, hii ni soda, hii ni soda absolute, hii ni soda.
Is that a good way? Is that a
Watu wasianze kusema maneno. Hii ni soda bwana. Mtu wa
Novi?
Uriha.
Mheshimiwa, nasema hivi pale katika hizi polling stations za pale Ol Kalou pale Huruma AC Primary, kwa tunaona wapiga kura wengi pale walikuwa wanalinda gate zao.
Wako wanaruhusu gari yoyote kuingia kwenye station.
Kwa sababu gari walikuwa nadhani gari inabeba ballot, wanataka kwenda kustaafu.
Is that the way to go?
I'm not saying walikuwa naye. That's why I'm telling you, when people lose trust in your government, that's why they do that. Uliona iko MCA ya huku alikuwa anaenda anapita na gari, wakamwambia hii njia siku hizi saa hii huwezi kupita, wakamwambia rudi. Akaanza kusema nini? Wakamwambia bwana, wewe una support hii serikali, hatutaki mtu yule support serikali hapa, wewe rudi. Walikuwa wanataka kumtandika mpaka akarudi. When people lose trust in your government, it's just like in your own house. If your wife loses trust in you, or if you lose trust in your wife, eh? Utakuwa unaenda kwa nyumba ukikuta bibi yako hata hajafika, unaanza kupiga manduru kuuliza ameenda wapi. Na yeye, that's the time you have lost trust. But if you trust your wife, ukienda kwa nyumba ukuta hayuko, utaongoja akuje. Na mso ukienda ukikaa mpaka nje late, bibi yako anakuongoja ukuje hata kama ni late. Ukienda pale aanze kupiga kelele akueleza kuambia wewe unatoka wapi, ujue bibi yako amelose trust in you. The government people have lost trust in this government. That's why you can see they are taking law into their hands because they know. Wacha nikuulize, ile watu walikuwa wanatoa mabunduki juu ya magari na magari imejulikana. If the government was truthful, they could have arrested those people who had those vehicles there. Me, I have a bodyguard. He doesn't carry AK-47. Walitoa wapi? Hiyo AK-47 walitoa wapi? They were given, and then all of those people, they were more than, kila gari ilikuwa na watu kama tano wako na AK-47. Kama ile watu wangeenda kufunga pale wawaambia mtapita. Unajua mimi free advice. Mimi ningekuwa nataka kuulizwa advice yangu. Hii kiti ya Ol Kalou ilikuwa ni kiti kidogo sana. They could have given instructions waseme yule atachaguliwa ni Mkenya, enda fanya elections. Atueleze tuambie wale wabunge wanatoka Kiambu, wale wanatoka Nakuru, wale wanatoka wapi, keep off. Hiyo ni maneno ya Ol Kalou na watu ya Nyandarua. I'm telling you, they could have gotten 100%. Wangeenda juu sana. Wakienda pale askari wanaweza waambiwe in normal circumstances ni askari wangapi wanaenda kuangalia nini ya constituency, ni wale wako hapo, iko OCPD. Don't bring officers from outside. You have enough bwana OCPD na county commander, weka watu waende wa alafu sasa observers watu wanaenda pale, watu wanakuta hakuna mtu anaenda, watu wanapiga kura wanaenda. They could have still lost fairly and people could have gotten some trust. Na hakuna trust. Na hii kitu unajua imeleta sasa 2027 waje ile watu walikuwa wanachunga pale sasa bila silaha. 2027 mtu atakuja na panga, anakuja anapiga kura, anachukua panga, anasimama 400 meters vile ndiye anasema wacha leo. People will come na panga asikwenda kupiga kura 2027. That's how bitter people are. I was seeing hii mtu anaitwa Mwaura spokesman, Thomas Boy, aliongea mzuri sana leo. He said tumeona iko shida kama serikali. So sasa wacha tukae chini tuwache maneno ya one term, two term, tuone where we went wrong as a country. That is the language we want. I'm also saying so. Let's go and sit down as a country tuone where we went wrong. Hii maneno ya watu kubrag everywhere that they have millions, they have money, they have what. Sasa Arama akipata pesa, for example, Arama akipata pesa, yeye aseme yeye amebenefit from whatever angle. Hiyo pesa, does it translate to you? Wewe hujapata, so you are the four of you, I'm one person who has benefited. Mi nianze kuwasindiria kuwaambia, badala nikuje niweze niwaambie mi nimepata na nyinyi mtapata hii njia, tuongee mzuri. Sasa mimi I want to vomit on your shoes, na wewe ndio unanipea hiyo uongozi. So hii serikali bwana, wajue watu wanaangalia na watu si wajinga vile President William Ruto anasema. He has been saying that Wakenya si wajinga vile watu wanafikiria, ati wajinga waliisha Kenya. Sasa mimi sijui ni kwa nini anasema wajinga waliisha Kenya, but at the same time wanapita round wanafikiri sisi ni wajinga, wanaanza kutufanyia vitu hapa. That is not right. Wacha wajue wajinga waliisha Kenya. Serikali ifanye ile kazi ilikuwa manifesto. Madam, there is what we call manifesto, ile unaambia watu unaenda kuwafanyia kazi. Kama hujafanya, masiku inaenda haraka, usiende kuanza kukimbia kufanya vitu when you want elections ndio ati tena uchaguliwe. Wakenya wamejua uwarefu, watakula pesa yako Hawatakupea kura. Na iko mtu mwingine ameandika kitabu moja nimeona inaanza kuhusu how to eat money from a politician, ati how to eat money from a politician and vote the right way. Hiyo kitabu sasa ndio tunataka ipelekwe kila mtu. Na unajua imetoka, si uongo. That book is there. I bought one. I'm taking copies nipe watu ya Nakuru Town West. Niwaambie kura pesa ya hiyo wajinga, lakini hapana kupiga kura mahali uoni uende kupata maendeleo. Na nini maendeleo ni nini? Watu wanataka kuona roads. Actually we can even live about the roads because it might not be possible that kila mtu atafanya. Pesa yako ya CDF ifanyie kazi mzuri. Wacha watoto ya maskini uwalipie waende kusoma shule. Usiende kuiba pesa ya CDF ati kwa sababu wewe unataka mtoto yako asome shule mzuri, na mtoto ya ile watu walikuchagua, yeye mtoto yako ana stagnate, anakuwa nyumbani. I'm one person who follows education. Mimi wanga nafuata sana. Ndio uliona siku nyingine nilienda mpaka kwa shule kuenda kufuata ni kwa nini hii mtoto mnasema mtoto hawezi kusoma. You can imagine an head teacher telling a student that Mheshimiwa Arama amekulipia bursary, mzazi amekununulia uniform, lakini wewe hujakuwa na tracksuit. So anafukuza mtoto. Na wakati alikuja kwangu nilikasirika sana because when I was going that teacher was not picking my phone. I was forced to leave everything in my office. Niende mpaka kwa hiyo shule na hiyo mtoto aniambie ni sheria gani inasema ati lazima mtoto akuwe na tracksuit. When you take a child to school, do you take the child iende kukimbia ama kusoma? The first thing ni kusoma. Hiyo maneno mengine ya tracksuit ni baadaye. Na nikaona watu ya KNUT wanapiga upusi hapo, wanapiga kelele ati ni I went to her as an head teacher. How can you tell me I've paid school fees? Hata the president even he went further the following day akasema watoto wote hata wale hawajalipa school fees wala hawana uniform waende shule. Alafu wewe unaambia mtoto atienda kaa nyumbani kwa sababu huna tracksuit. Then watu ya KNUT walikuwa wanapiga kelele kila mahali. I told them that is not agreeable. Hatuwezi kukubali. And luckily enough, wakati walimu wote walikuja pale Nakuru High, some colleagues of mine were saying that hata walikuwa wamekasirika ati Arama ameenda kuuliza ni kwa nini mtoto hajakuja, anafukuzwa na tracksuit ya Arama anaenda shule. I will go 200 times if that is what they will do. Siwezi kukubali hata siku moja. I will go 100 times if head teachers are misbehaving. Lazima tutakuwa nao. I don't mind what other leaders are saying. Even from your constituents, unataka watoto wakuwe harassed because of tracksuit, that is up to you. But wangu siwezi kukubali.
Mheshimiwa, jambo lingine tu moja mheshimiwa, naulizia tu hii serikali, was it so desperate? Walikuwa desperate kiwango gani kufanyia wananchi wa Ol-Kalou hiyo mambo yote on last minute, na bado tukiangalia saa hizi ni mwaka moja tu kuja na election.
Unajua hii maneno ya Ol-Kalou, it has turned things. Wakenya sasa wamejua kumbe kura yako inaweza kukufanya uchague kiongozi yule unataka kuliko saa ile unapewa pesa ama unakuwa intimidated. That is what those people have sounded. Is an alarm that viongozi enda mfanyie watu kazi wale waliwachagua. Wacha kuongoja to the last minute mwanze kupeleka maendeleo ile hujawahi kupeleka wakati ilikuwa hapo. Kwani hiyo Ol-Kalou ilijaribiwa jana? Why are we making roads everywhere? Why are we making studio mpaka maji mpaka port mnaleta kwani hiyo maji ya Ol-Kalou ilikuwa hapo jana? Mbona walienda kuongoja mpaka walete port mpaka Ukiara akufe ndio waanze kuja kuleta port hapo? Mbona hawakuwa wanajua hiyo mahali inatakana ikuwe na samaki? Mbona hawakuleta samaki waweke hapo? It's good that hiyo samaki sasa walikuwa wanaleta gari ikaanguka kwa barabara, samaki watu wakakula. So hii maneno ya watu bana, don't msione watu kama watu ni wajinga. People are not stupid anymore. Angalia hata hapa watu makelele tu, watu wanatoka sijui wapi wanaenda kupigana na watu fulani huku. Even here we need to tell people that you work, and once you work people will see ile kazi umefanya. You don't need. Sisi tukifanya kazi ya Azimio tulikuwa na manifesto yetu ile ya Papa, eh? Lakini ya watu walikuwa wanasema vitu mingi, unaelezwa unaambiwa ati wheelbarrow. Sasa wacha niwaulize nyinyi, hii maneno ya wheelbarrow, umeona mtu anaongea wheelbarrow mahali? Si wangeendelea na hiyo maneno ya wheelbarrow. Kama wheelbarrow ingefanya mzuri, I'm sure they would be talking about the wheelbarrow. But because the wheelbarrow walikuwa wanaambia watu ya wheelbarrow walibaki na wheelbarrow yao. Watu walikuwa nasema mpaka to an extent where they were thinking that raia walikuwa wanafikiria ati serikali ikiundwa hata watu watahama hapa waende huku Nairobi kuishi State House.
And I remember wakati when we finished swearing in, State House was open to everybody. Watu ya bodaboda wakiingia wakasema, "Haya, serikali yetu sile tulikuwa hapo." Sasa ndio wanapiga makelele zaidi. Nyinyi, mimi nataka kuambia serikali tufanyie watu kazi, wale walituchagua. Mimi nikikuwa mmoja wao. Let's work for people, they will vote us. But as far as you are not working for your people, you will be voted out. Na mimi sijui ni kwa nini nitoke hapa niende in another county niende kuambia watu vile kule na wanataka kuchagua mtu gani when I am in Nakuru here. Me, I will only go to Nakuru hapa because my interest in Nakuru County. I don't have any interest out in Nakuru County. That is all. In Nakuru County I can go to any constituency and maybe contribute. Lakini kuenda constituency ingine hiyo mimi siwezi.
Na kama ni
Mwisho kabisa, Mhesh, eh? Your colleagues who are entrusted to deliver for UDA in Ol-Kalou, pale Elko niliona wakisema kwamba they'll be making a major political decision. What's your take on that?
Political decision.
Yeah, that's what he said.
Unajua nani, wacha nikuambie, wanasiasa sisi ni watu tunaongea vitu. Unajua they didn't know what to say because they lost. Hata kama ingekuwa wewe, hiyo pesa yote walipewa, which I'm not sure whether that money was used, kama walipeana yote. Najua unaweza kuta hiyo pesa pia imechotwa na wanasiasa, hiyo wamekula. So kama tulikuwa tunaongea, wanaenda wanaona mdosi president, wanasema tunataka milioni 10, tunaenda anapeana, tunataka milioni 20, wanaenda wanapeana, alafu wamepoteza. Nobody will talk to the president because that time when they are there, when they were campaigning, I'm sure they were talking to the president freely. Lakini sahii wameshindwa, maybe mdosi wamepiga simu hachukui. What would you tell the president? Sio utamweleza umwambie we are going to meet and talk now. Wataanza kutafuta Kiswahili kingine tena ndio warudi kwa system. Nobody can talk to them. I remember wakati tulikuwa na ile by election ya London, Jubilee na UDA. Mnakumbuka ile vita ilikuwa hapo. So the president called me at around saa 4 ya usiku wakati tumeona tunapoteza. Akaniambia, "How is London?" Nikamwambia, "Your Excellency, tumepoteza." Akasema, "Why?" Nikamwambia sasa ninajua amesema. Akasema, "Okay, sawa." Akakata simu. Hatukuongea kama zile tulikuwa tunaongea zamani. Tulikuwa tunaongea how is London, ukimwambia anasema mnaongea hata kama 5 10 minutes. Alikata simu. So I could not call him again kama tumepoteza. Niende kumweleza nimwambie, "Your Excellency, tulipoteza." Hakuna kitu wanasema. Those people saa hii wamejificha. Sasa wakaona wacha wakuja waongee hapo waseme the next course of action is what you are defeated, just go home and relax, mjue watu wamekataa, that is all. Hakuna kitu unaenda kuambia watu what the next course of action, which one? Wataenda kusema nini? There is nothing they can say. Uliona saa ile Gachagua alisikia wameshinda, alitoka huku kwake kwa Munyoro na alikuwa amesema atoke 45 days, sijui kama imeisha. Uliona alikuwa huku anaongea na anaongea kila kitu ile anataka, mpaka ametoa list ya watu wote wale inatakikana waende nyumbani. And you know what surprised me? I saw that clip. I sent it to a colleague of mine with good faith too. Ukiona ile majibu alinipatia utaona alinaweza akasema ati Riggy G is not God. Yaani ananikasirikia kama mimi ndio nilimwambia aende kufanya kampeni hapo. Mimi sikumtuma, lakini sasa nikaona anaongea mbaya, nikasema ai, wacha liwache. Unajua mtu anaweza kukuangukia na hasira yake kwa sababu wameshindwa. They must account. Tunaambia William Ruto, hiyo watu ulituma pale walikula pesa yako. Let them account for the money. Kama wangepeana pesa, William angeshinda kura. Hawakupeana ile pesa, they must account for the money. Kama ulipewa milioni 20, tunataka kujua mahali ulikuwa unasimamia, because hii watu unajua what they had done. Kila mtu alikuwa amepewa ward yake na pesa yake. So me, I'm asking the president to go and go to those people so that they can account for their money. If ile pesa ilitumika Ol Kalou, they say it 1.5 billion. Ile ilipewa watu waende kuongwa, kupeana bribe 1.5 billion. Ile kura walipata ni 5000, meaning each vote was being voted at 300,000. So hii watu pesa walikula, lazima president ya take action against them. Kila mtu aenda atueleze yake. Sasa hii watu walikuwa hapa, kila mtu anaenda na iko wengine Hawakuleta kura hata 20 na wamepewa pesa hiyo mingi namna hiyo. Hiyo lazima hiyo watu wasianze kuitana mikutano hapa kwenda kuongea vile wanaongea ati we don't want the next action. Tunataka saa hii watu waambie what went wrong. We also want to know as Kenyans that how can you spend 1.5 billion then you get 500,000 votes? Wacha hata ile ingine tunasema ile ya maendeleo ile ilifanywa, hiyo ni sawa, lakini ile kuongana hivi pesa. Uliona ile mtu anaitwa Mchina ati unaamuka kwako hata umjui. You know what they did? They went to IEBC. Wakaenda wakachukua names of people voting in that constituency. Wakachukua manamba yao ya simu. Eh? Wewe unaamuka asubuhi unaenda kuangalia simu unakuta ati Mchina amekutumia 5500. I think it's not 5000 or 500.
500.
Ati Mchina amekutumia 500 upande gari uende kumpigia kura. And you know those people who were sending those messages, iko jamaa moja alikuwa ameenda kutembea USA, alipata 500. You can imagine that's how desperate those people were. Hiyo ni ujinga ya hali ya juu. Mchina tunajua yeye is not known to work for anything in terms of kupata pesa. Alitoa hiyo pesa wapi yote hii anatumia watu ya constituency mzima? Alikuwa ametoa wapi? Si ni pesa yetu ya taxes. That's our money which is being spent in Ol Kalou so that Ol Kalou wachukue. Na Mungu hakulala, akaambia watu nyinyi amuka enda mpigie Kamau. Kamau akapigiwa, sasa ndiye amekuwa mheshimiwa.
Na Mhesh, kumekuwa na more than 10 by election in Kenya. Na UDA ndo imewin one for the first time. Why do you think Riggy G ako very excited? DCP, DCP.
Wacha nikuambie, if that was the type of campaigning machinery ilikuwa inawekwa ni mahali kama Mbeere, tuenda hapa Western, you didn't expect the people to do anything. Hapa watu hapa Ol Kalou kama wangetoka waende kuchunga kura zao, people could have stuffed the votes there na pengine wangeshinda. Enda piga kura uone, enda piga hesabu ya kura uone ile yote hiyo by election imefanywa yote na hii ingine zile kura ilikuwa inapatwa versus DCP. Piga hiyo kura yote DCP versus UDA, piga yote uone ni ngapi, at the end imekuwa kura ngapi na pande hii DCP iko juu. Piga, enda ona, piga. In fact, if you take sampling of three constituencies, tupeleke Mbeere, Ol Kalou na Emurua Dikirr. DCP is doing at 60, these ones are doing at 32. If you add the votes, enda is in public domain. Hiyo ndio jue iko shida. Na watu wakianza kuiba, unajua, and then mi naona kama hii watu ya UDA waliingia kwa mtego ya Gachagua. Wakati walianza kusema one term, wao wakaanza two term, hawangeenda hiyo njia. Hao wangeendelea kufanya kazi yao, waendelee kuimba one term. Sasa wakuja wakaleta maneno ya one term na two term. Kama wangeweza kusema sisi ni one term, sisi fire, si fire, hiyo vitu hiyo, wangeendelea kufanya maendeleo yao, wawachane na maneno ya one term, ikuwe one term, au waseme sisi hatuna two term, sisi tunaendelea kufanya kazi. Sasa wakaenda wakaleta one term versus two term. And I was even wondering what some of us who want the fourth term, I don't know where we are. Are we in two term ama tuko wapi? Mimi sijui. Mwingine akaniambia juzi akasema, "Wewe Arama, you are wrong term." So mimi ni wrong term. Iko wengine hawana no term. Hata ile watu wengine wanajikaza wanasema they are no term. Watu fanyia watu kazi, you will be there for years. Nobody will tell you one term, two or three or four. Ukifanya kazi yako ni hivyo. Kama hujafanya, home. If you have had an opportunity of leadership, just do it with your best. Don't intimidate people. Don't think that you can have a lot of money when to buy leadership. You can't. And sometimes I see that William Ruto could be having very good intentions for this country. William Ruto might be having very good intentions for this country. But the type of people he has given the government to assist him, they have let him down completely.
Saa hii tukiongea hapa leo, wale watu wako na farmers, I had some farmers from Nakuru County, wengi wanakuja kuniambia hawajalipwa maziwa. They have not been paid now for one month. Mwezi moja imeisha, hii ingine ndiyo inaisha. We are going KCC, going back to the old days. Sasa wanasema maziwa hawajalipwa. Eh? Ukienda kila mahali, then you are telling people that you want to take them Singapore. We want Singapore ya Kenya hii hapana. Watu walipe maziwa. That's all what we want. Eh? Because how do you receive milk from farmers and you don't pay them for 2 months? Ng'ombe itakula nini? Eh? Alafu unajua ile kitu inaharibu hii Kenya ni zaidi unataka kusema ati rafiki yangu, mtu yangu. Eh? Mimi nataka tufanye analysis tuone parastatals and departments in the government which are not working, tuone who is leading where, ni nani head of those, ni nani yako hapo, ndio tujue ni kwa nini. So the president is having very good intentions for the country. The people he has put there to work for him, they are putting him down, they are not doing the right things. In the process, watu wanafikiri ni William Ruto, kumbe William Ruto is already that he has given the people work to do, the wrong people are not doing the right things. Then people will start blaming the president because the buck stops with the president. So tunataka president pia aenda angalia aone ile watu wamepea kazi wale wanafanya, you should aenda achukue awafukuze. Like now, those ministers who want to fire wanataka kwenda kusimama kura. It's high time they leave the government by now. Why are they waiting until next year? Watoke saa hii waende kumenyana huku, atafute watu watawekwa hapo wafanye kazi kwa Wakenya. So those ministers who want to fire, let him chase them away. Those people, ma permanent secretary wanataka kwenda kusimama watoke. Those parastatals wanataka kwenda kufanya kura watoke. They are not assisting the president. You know me, when I talk to William and the way he explains things, in fact, he explains very passionately. But to implement on the ground has become a problem. Implementers are not there.
What's your take on Rironi Mau Summit Expressway?
Hiyo barabara, it was a good intention, na mi naona wanaendelea. Let's give them time. Hiyo barabara ikiisha itatusaidia. You know, me have been a victim ya kulala barabara. So tukiweka hiyo mabarabara ikuwe namna hiyo, we hope that itaendelea. Nilikuwa naona wanasema we did an inspection because I sit in transport committee, na mimi naona kama wanaendelea wako sawa. Wacha tuombee serikali. Unajua serikali ikiharibika na hiyo iharibiki mtu mmoja, na haribikia sisi wote. Wacha tuombee pia, you should not be very negative again. Eh? Let's hope for the best, I can say so. Ikiisha ishara tutasema ni sawa, lakini isipoisha pia ni maswali itakuwa mingi, lakini let's hope that itaisha.
Thank you.
Thank you, Mwesh.